Moja ya viungo ambao kwenye ligi yetu hapa ndani wametengeneza chance za kutosha sana, na kuna ambazo zimefanikiwa kutumika zikahesabika kama assist, lakini kuna zingine hazikutumika, zimebaki kuwa tu chance created. Lakini nafikiri kwa kuanzia, kama mwalimu ataamua kumwamini Faisal na kumpa nafasi, Faisal anaweza akatusaidia kiasi fulani kwenye hili. Kwanza ni kiungo ambaye anaweza akabase kwenye msingi wetu wa kuisaidia timu kiulinzi. Work rate yake ni kubwa, kila mtu anafahamu Faisal akiwa uwanjani namna gani ambavyo anaweza akajituma sana uwanjani, lakini tuna mapungufu kwenye kufunga magoli ya kutosha. Faisal anafunga sana magoli na ndio maana licha kwamba ni mchezaji ambaye anatoka kwenye eneo la kiungo, lakini tayari ameshaweka kambani magoli 5. Anaweza kufunga from distance, anaweza kumalizia mpira karibu na goalkeeper timu pinzani, anaweza kumalizia kwa header. Lakini kuna kitu ambacho Faisal amekiongeza sana hivi sasa. Zamani alivyokuwa Yanga, kuna muda, kuna maeneo tu akiwepo, akipokea tu mpira, unajua Faisal hapa anatandika shuti.
Ana shoot, yes.
Lakini siku hizi kama mtu amemwangalia Faisal kwenye hizi mechi mbili zilizopita, yes, kuna maeneo ambayo unamuona Faisal unatarajia apige shuti, alafu yeye anatengeneza nafasi.
Hapigi mbali.
Kwa ajili inawezekana mabeki wengi washamzoea kwamba Faisal hapa atapiga. Kwa hiyo hata attention yao ni kumwangalia wao wote kwamba huyu atapiga. Lakini anawa surprise kwa kuwatengenezea nafasi wenzake na wanakuwa huru na anafunga. Na ndio maana kwenye mechi ya Mashujaa alitengeneza magoli mawili. Kwenye mechi ya IF alimtengenezea nafasi nyingi sana Kipre Junior, lakini hakuzitumia. Kwa hiyo kwa kuanzia labda tunaweza tukamwamini Faisal. Kuna kitu ambacho ameadd kwenye game yake, kutengeneza chance. Alafu bado ana ule msingi wake kwamba anaweza kuweka mpira kambani na ana ile hali yake ya kujituma sana uwanjani, kwa hiyo bado anaweza kutusaidia kiulinzi. Kwa hiyo kwa kuanzia, kama mwalimu anaweza akamwamini Faisal, ni mchezaji ambaye anaweza akatusaidia kwa kiasi fulani.
Okay, ni timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo kesho itakuwa kibaruani dhidi ya Niger katika mechi ya kuwania kufuzu kwa kombe la dunia. Wewe maoni yako yakoje? Unaionaje nafasi ya Stars katika mchezo wa hapo kesho kushinda? Tushakutana nao Niger mara kadhaa, si timu ya kutisha vile, lakini soka huwa lina matokeo ya ajabu sana wakati fulani, na lazima tukubaliane kwa pamoja kwamba mpira unakuwa kwa kasi pengine barani Afrika, kwa sababu ukija tu kwa Tanzania yenyewe, labda ukizungumza miaka 10 iliyopita na sasa, lazima utaona kuna vitu vimebadilika.
Sana. Kuna utofauti ya.
Yes, hata miaka miwili au mwaka mmoja uliopita unaona kabisa kuna kitu kimebadilika, na hiki lazima tukubali, hata wenzetu pia nako katika mataifa mengine tusitarajie kwamba watakuwa vile vile.
Sports Arena.